Malengo.
Kabla ya kuelekea malengo, kwa kweli kuna mambo kama matatu hivi yanayosumbua watu. Jambo la kwanza ambalo linasumbua watu ni jambo ambalo la halali lakini ni gumu sana, inatakiwa nitatolea utatuzi wake mwishoni, ni matumizi ya ziada. Watu wanapofika mwisho wa mwaka wanakuwa na matumizi mengi ya ziada, kwa sababu watu wengi wanakuwa wakati wa likizo, wanafunzi wanakuwa wamefunga mashule. Sasa katika mazingira kama hayo kunakuwa na matumizi mengi sana, na sikukuu ziko nyingi sana mwisho wa mwaka. Kuna sikukuu maarufu sana, kwa mfano sikukuu ya mwaka mpya na sikukuu ile ya Christmas, ni sikukuu ambazo zinagonga watu wote. Kwa hiyo hivi vitu vinasababisha watu wana matumizi makubwa sana. Lakini jambo lingine ambalo linasababisha watu wapate shida ni ile wanasema mambo ya kuiga. Watu wana tabia za kuiga, wana mihemko fulani. Sasa ile mihemko, dada Mwasioke na Watanzania, ni kwamba ndio inasababisha watu wengi waingie katika bajeti ambazo hawakuzipanga. Watu wanaamka, mwaka mpya lazima nitumie, sijui sikukuu, ninunue nguo mpya na kadhalika. Ni mihemko fulani ambayo watu wanakuwa nayo. Sasa ile mihemko inasababisha matumizi yanakuwa ni makubwa. Ukiangalia vizuri ni kwamba mwisho wa mwaka kunakuwa na matumizi makubwa sana, ambapo mtu anaingia mwaka mpya anakuwa na mazingira magumu sana kwa sababu ya mihemko. Lakini jambo lingine ni mambo ya kuiga. Mambo ya kuigaiga.
Mwisho wa mwaka kunakuwa na matumizi makubwa. Umetupa tathmini ya mwezi Januari kwa nini unakuwa mgumu. Hebu ni namna gani sasa Mtanzania anakutazama hivi sasa anaweza kujipanga ili mwezi Januari ambao tunaujua tangu mapema uwe mzuri kwake na mipango yake iende sawa sawa?
Ni nidhamu ya matumizi. Kuna kitu inaitwa nidhamu ya matumizi ambayo tunasema ni mipango. Sisi wa saikolojia, unajua saikolojia ni elimu ya akili. Sisi watu ambao tunataka tunaelimisha watu juu ya habari ya kutumia akili vizuri, ni kwamba mtu mzima mwenye akili timamu, mwanadamu, lazima awe na mipango. Mtu asiye na mipango ni kama mfu hivi, ni kama mtu aliyekufa. Kwa sababu usipokuwa na mipango ya maisha ni kama mfu, unakutana na mazingira kama hayo. Wala unakutana na Januari ngumu, sisemi kwamba nawashutumu, lakini wanastahili kupata ule ugumu kwa sababu wamekubali wenyewe au wamekosa elimu ya mipango. Na mimi hivi juzi juzi tu nimeikabidhi serikali habari ya mipango. Nimefanya utafiti kwa nini watu wanakwama mipango. Kacha au utamaduni wa mipango kwa Watanzania imekuwa ni jambo gumu sana. Watanzania wengi hawana mipango katika maisha yao. Wanakwenda tu wanaangalia hali ya hewa. Ni kama vile mtu kesho itajisumbukia yenyewe, baada ya kuangalia kwamba kuna mipango ambayo inatakiwa upange. Sasa ile hali inatakiwa watu waangalie, waingie sawa Tanzania katika utamaduni, kacha au saikolojia ya mipango.
Tunaweza kufanya nini ili huu utamaduni ujengeke kwa Mtanzania, aanze kupanga mipango yake vizuri, aanze kuweka akiba kabla hata matukio yanayofuata muhimu hayajatokea? Hapa tunaweza kufanya nini?
La kwanza ni hili la kufanya mipango kwa mwaka mzima. Kama alivyosema bwana mmoja hapa, amesema mpango wa mwaka, lakini sio mpango wa mwaka mzima, mipango ya maisha. Katika mipango ya maisha unapopata kipato, watu wengi wanapiga kelele wanasema kipato kidogo, kipato kidogo. Ukipata kipato chako unakigawanya siku zote. Matumizi yanayotumia sasa, matumizi utakayotumia baadaye, matumizi utakayotumia katika nyakati fulani fulani za muhimu. Ukiwa na nidhamu ya mipango namna hiyo, nataka nikuhakikishie kwamba maisha yatakwenda. Kwa sababu maisha yanawezekanika ila ndani ya mipango. Mwenye kidogo anafanya mipango, mwenye kikubwa anafanya mipango. Kwa sababu katika hali ya Januari kuisha, Januari ya mwezi dume, siku 49, 40, 50 na ngapi, ni kwamba ni kwa sababu watu hawana mipango. Hata wengine wana fedha sana, lakini akifika wakati ule amechanganyikiwa kabisa.
Watu hawana mipango. Haya, tutarejea kuendelea na mazungumzo, Dr.
Hawajui elimu ya mipango inahitajika. Asante sana.
Mkumbo. Twende tukatazame maoni ambayo umetutumia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao yetu ya kijamii usiku wa leo kuhusu mada hiyo hiyo, kwa namna gani umetimiza malengo uliyoweka kwa mwaka mzima.
Hakuna shida.
Matete Magesa ametutumia ujumbe kupitia ukurasa wa Facebook, anatokea Mwanza na Nsio. Anasema kwa sasa yeye yuko Musoma. Binafsi nimejitahidi sana kufikia malengo lakini nimeshindwa kutimiza kutokana na mambo mbalimbali. Naendelea kumtanguliza Mungu, mwaka ujao wa 2021 uwe mwaka wa amani na salama. Naendelea kusoma maoni yako uliotutumia kupitia kurasa zetu Facebook. Tena Jarida Mnayahe wa Ifakara anasema hakika malengo niliyojiwekea kwa mwaka mzima yamekamilika. Ninamshukuru Mungu ingawa hali ya uchumi imeyumba kidogo. Naendelea kusoma maoni yako. Na sasa ni maoni mengine kupitia Facebook kutoka kwa Jora Munkamba akiwa Yudom Dodoma. Anasema kwa kiasi fulani malengo yangu yametimia, nilijituma zaidi, nidhamu ya hali ya juu kwa kile nilichokipanga, pia nimeenda kinyume na mazoea. Namuomba Mwenyezi Mungu anitangulie mwaka utakaoanza 2021. Tumeona maoni ya watu, kigumu zaidi kinaonekana na kujipanga na kujiweka vizuri.
Yes.
Uligusia swala la elimu. Hebu sasa zungumza na Mtanzania, na ukipata fursa ya kuwashauri ambao wanasimamia sera pamoja na mipango mbalimbali hata ya nchi, utawaambia nini kuhusu elimu ya namna ya kujipanga na kuweka mikakati kwa Watanzania?
Sawa. La kwanza ninashukuru kupata nafasi hii kupitia TBC, kituo bora kabisa cha taifa, ukweli na uhakika, kuzungumza na Watanzania.
Mimi mwezi huu wa Disemba nimekabidhi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utafiti niliofanya mikoa miwili, Dar es Salaam na Dodoma. Nimekabidhi kwa ofisi ya Waziri Mkuu na umepokelewa rasmi na Waziri Mkuu. Na utafiti huu nakala yake nimetuma kwa Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais na Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Utumishi kwa wafanyakazi, kwamba ianze kupelekwa elimu ya mipango na maandalizi ya mambo ya baadaye yao. Hii iende kwa wafanyakazi wote, lakini iende pia kwa wanafunzi wa shule za msingi mpaka sekondari. Serikali ndio kilele na ndio muongozo. Wakifanya namna hiyo wataisaidia nchi, kwa sababu huu utamaduni ni mpya kwetu. Kweli kuna mipango ya watu Tanzania wamekuwa wakiifanya tangu nyuma, lakini asili yetu hatuna mipango ya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji elimu zaidi. Lakini kwa Watanzania ningependa kuambia ni muhimu sana Watanzania, kila Mtanzania awe na mipango yake ya maisha. Inawezekana ukiwa na mipango, kujiwekea akiba. Unapopata pesa unaigawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza unatumia wewe, lakini sehemu ya pili ni kwa ajili ya mambo ya kuwekeza. Unafanya uwekezaji wa aina yoyote ile. Sehemu ya tatu ya kipato unachokipata weka kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Na sasa tunaweza mwingine anaweza kuweka hata sehemu nne. Sehemu ya nne unaweza kuweka kwa dharura. Sasa ile dharura ndio yale mambo yanayojitokeza kwa dharura unatumia. Ukiwa na nidhamu ya mipango, maisha yanaendelea.